Akifunga mafunzo ya wanafunzi wa uhamiaji wa kozi ya uendeshaji vyombo vidogo vidogo na uzamiaji, naibu meya wa Magharibi B Hadija Omari Ngarama amesema hatua hiyo itasaidia wapiganaji kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinaunga mkono juhudi zenu na kuwajengea uwezo wa kitaaluma na kimafunzo maofisa na wapiganaji kwa kuwapatia kila aina ya msaada na ushauri unaohitajika ili kurahisisha kufikiwa kwa malengo ya serikali.
Mkuu wa Operation KMKM Captain Hussein Mohamed Seif amesema mafunzo hayo yatawezesha kujiimarisha zaidi katika majukumu yao ya kila siku.
Sasa wanayo fursa ya kuongeza nguvu baharini kwa kuona kwamba wakae pamoja na kuweza kufundisha vijana ili wote tuweze kuongea lugha moja.
Kamishna msaidizi uhamiaji Muhsin Abdallah Muhsin amesema wanashukuru kwa mafunzo yaliyopatiwa kwa kuwa yanakwenda kudhibiti mipaka ya nchi na kukiwezesha kikosi chao kuondokana na changamoto iliyokuwa ikiwakabili.
Kulikuwa kuna gap kidogo kwenye eneo la baharini. Sasa wakuu wameona hii gap iliyokuwepo na wakatengeneza utaratibu huu, na leo vijana wasiopungua 25 wapo kwa ajili ya kwenda kuziba hiyo gap.
Akitoa taarifa ya mafunzo ya uhamiaji, mkuu wa chuo KMKM LCDR Abdallah Hassan Mfamau amesema lengo la chuo ni kutoa askari walio bora na wenye nidhamu, hivyo chuo kinasimamia nidhamu ili kuwawezesha askari hao kufanya kazi kwa ufanisi.
Kuwajenga uwezo wa kiutendaji, yamewapa taaluma za kijeshi, wameweza kujenga uelewa na uweledi mzuri wa taaluma za kinevi, imewajenga na kuwazidishia kujiamini.
Akisoma risala ya ufungaji wa mafunzo hayo, Constable Anthony Emmanuel Chilala amesema wamepata mafanikio mbalimbali ikiwemo kuandaa maafisa na askari wa uhamiaji katika uokozi, uzamiaji, uendeshaji wa vyombo vidogo vidogo vya baharini. Akizungumzia matatizo katika kozi hiyo, amesema ni pamoja na mahanga kwa wapiganaji, kukosekana kwa huduma za afya kambini, huduma za kila siku kambini. Umul Kulthum Abdullah wa ZBC.